Aliniuliza, kwani dunia mzima mimi tu ndio niko na ukimwi? Na akaniambia, for your information, mimi niko na HIV, nimemaliza 6 years. Kwa hivyo hata wao watoto wako uende uwapime kama wako na ukimwi. Sasa niko na stress, ninameza dawa. Sasa hakuna mtu ananisupport, ikakuwa na stigma. Hakuna mtu anataka kunikaribia. Nikienda hata kwa marafiki zangu wale tulikuwa tumeolewa pamoja, hakuna mtu ananitaka. Sasa hiyo mtu anasema ukikuja utakuja kutuambukizia ukimwi. Culture pia ya Wamasai, kama uzai, ukizaa mtoto mmoja umalize miaka 6, kuna maswali. Kwa nini una fulani mliolewa na yeye ako na watoto wanne, wewe uko na mmoja? Hiyo hata inaweza fanya upelekwe ukalishwe kesi wakati huo. Utapelekwa, wazazi wako wataitwa. Shida ni nini? Kama mnajua ndio nyinyi ndio mko na shida, mfungue msichana wenu azae, kama azae murudi naye nyumbani. Mzee wangu wakati alitoka kazini akakuja akakuta mtoto amerudi nyumbani, sasa ni cerebral palsy kabisa. Sasa hata afadhali wakati ule alikuwa anaanguka na kusimama. Sasa akasema ye familia yao hawazangi watoto wenye wako na ulemavu ama viwete. Hiyo ni laana kutoka kwetu. Either tuue huyu mtoto ama niende na yeye. Macho yangu ilikuwa mgonjwa 2010. Ikawa na growth ndani ya jicho na sikujua ni growth. Ulikuwa ukiangalia hivi unaona ni kama kanyama kamerushwa ndani ya jicho. Sasa nikaenda kwa daktari nikamuuliza, sasa hii macho mtaitibu milele? Hiyo ndio swali niliuliza daktari. Kwa sababu sasa imekuwa shilingi 10 ninapata inaenda kwa macho. 20 ninapata inaenda kwa macho. Alafu inipei amani niende nifanye kazi vile nilikuwa nafanya. Kwa sababu inaniuma, mpaka kichwa inaniuma. Waliniambia kansa ilijulikana ikiwa stage 1.1. Umekaa saa hii hatujui iko stage gani. Itabidi ulale tupime, kama imefika kiwango yenye haiwezi tolewa tukuache tu ukufe nayo. Wakaniambia the next thing ni kutolewa jicho. Aje jicho yote? Nikamwambia acha niende nyumbani nifikirie nitakuja kuambia. Nilikuja nyumbani nikakaa mwaka mzima. Kapelekwa theater. Kafanyiwa grafting, mimi ndio najisainia. Daktari ananiuliza, unajua unaenda main theater wewe? Leshao, unaenda main theater unatakikana kuweka sign, mtu akuje akuwekee signature. Nikamwambia daktari, niko na mikono. Na by the way Mungu amenisaidia sana kwa sababu hata operation nimefanyiwa operation 6 na sijakufa ya watoto. Mmoja tu ndio nimezaa vizuri. Nimefanyiwa 6 ya tumbo, 9 ya macho. Na hizo zote 15 mimi mwenyewe ndio najiwekea signature.